Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo. Na tumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio ili nikuhabarishe taarifa zile ambazo zimetufikia katika meza yetu ya habari. Hatimaye taifa la Marekani limeweza kunguruma na kutoa onyo kali ya kutisha baada ya Rais Donald Trump kuanzisha biashara zingine na Rais William Ruto, biashara za kujenga kituo cha karantini katika taifa la Kenya. Ujumbe ambao umeweza kuachiliwa kutoka Marekani umeweza kutikisa taifa la Kenya ghafla, na sasa hivi serikali haiamini. Sasa iko hivi. Kamati ya bunge la Marekani kuhusu masuala ya nchi za kigeni limeweza kutoa onyo kali ambayo huwezi kuamini na kukosoa uongozi wa Rais Donald Trump kwa kuamua kujenga kituo cha karantini cha Ebola katika taifa la Kenya, jambo ambalo limepingwa na wakazi wa Laikipia, Kenya, na kusema Rais Donald Trump biashara akonayo na Ruto ni kukwepa majukumu yake kama rais. Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, naomba tu ukaweze kusubscribe na uwashe kengele ili kuendelea kupata taarifa hizi kemkem kila wakati. Unajua, Rais William Ruto walipofanya majadiliano na mazungumzo na Donald Trump, hamna yeyote ambaye anaelewa. Ndio maana mahakama ikatoa siku 7 kwa Rais William Ruto na serikali yake kujibu maswali kuhusiana na yale ambayo yanaendelea, makubaliano waliweka na Donald Trump, majadiliano, nani aliwakabidhi ruhusa ama idhini, tathmini ya hatari na taratibu za kuendesha karantini ambayo ni ya Ebola humu nchini. Sasa hamna yeyote ambaye anaelewa. Trump wakati alipokuwa anatafuta uongozi alisema America first, yaani Marekani kwanza, mataifa mengine yafuate. Baada ya Trump kuweka kando bilioni 1.7 kwa Kenya kuweka kituo hicho, sasa Wamarekani kupitia bunge wameanza kuikosoa ama kukosoa uongozi wa Trump. Wakasema hela hizo zingetumika kujenga kituo cha Ebola katika taifa la Marekani, kwa sababu ni America First, ili kushughulikia watu wao ambao wako na Ebola kule DRC, ukipenda Kongo, badala ya kuwasafirisha Kenya wakipona ndio waende Marekani. Wamesema Trump ni kukwepa majukumu halisi ya uongozi. Unajua, kamati ya bunge la Marekani kuhusiana na masuala ya nchi za kigeni wamekosoa Trump, biashara yake na Ruto, kwa sababu hamna yeyote ambaye anaelewa kinachoendelea kuhusiana na hii mipango maalum. Tuliona watu wakiandamana kule Laikipia. Woman Rep wa Laikipia Jane Kagiri, gavana wa kaunti ya Laikipia, seneta, ma MCA, viongozi wa Mlima Kenya wamepinga kujengwa kwa kituo cha karantini cha Ebola katika kaunti ya Laikipia. Na Marekani imeona, ndio maana imetoa onyo, imenguruma, imekataa. Hayo ni kwenda kinyume na majukumu ya uongozi wa Marekani. Kwa hivyo ni mtetemeko mkali haswa kwa serikali ya Kenya kwa kupokea ujumbe huu kutoka Marekani kwamba bunge limeingilia mikakati hii.
Sasa imejibu, bunge lile limeweza kujibu. Hii inamaanisha ya kwamba huenda sasa hata ufadhili huo uweze kuzuiliwa. Katiba Institute, shirika hili lilienda mahakamani kupinga shughuli ya kujenga kituo hiki Kenya kwa kusema ni kuleta Ebola katika taifa la Kenya. Na sisi hatupingi kituo hiki kujengwa katika taifa la Kenya kwa sababu ugonjwa haupishi hodi. Tunastahili kuwa na vituo hizo za kukabiliana na Ebola. Kile ambacho Wakenya wamekuwa wakipinga, kwa nini Wamarekani ambao wako na Ebola kule Kongo waletwe Kenya kushughulikiwa, na sasa hivi hamna kisa hata kimoja cha Ebola humu nchini kimeweza kuripotiwa. Hapo ndio sasa kizungumkuti kinaingilia. Kwa hivyo ni jambo ambalo limefikishwa mwisho, na Rais William Ruto mwenyewe alipokuwa kaskazini mwa Kenya aliweza kuthibitisha na kusema ya kwamba uhusiano wa Marekani na taifa la Kenya ni uhusiano mzito, ni uhusiano mwema, ndio maana wakaamua kutusaidia kutujengea kituo hicho. Hapo naunga mkono. Lakini shida ni ile wa Marekani kusafirishwa kwa ndege kuletwa Kenya kushughulikiwa, kumaanisha ndio maana kamati ya bunge Marekani imesema ni kukwepa majukumu. Wamelaumu uongozi wa Donald Trump. Ikumbukwe ya kwamba kufikia sasa pingamizi imeweza kushuhudiwa. Kilicho na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho wake. Ni swala ambalo ni nzito. Watu walijitokeza kuandamana hapa na pale kule Nanyuki kupinga ujenzi wa kituo hiki karibu na kambi ya kijeshi kule Laikipia. Tuliona wakichoma tairi barabarani, wengine wakisema hatutaki karantini, na viongozi wamesalimu amri. Hata wale ambao walichaguliwa kupitia chama cha UDA wamegeukia Rais William Ruto na kumwambia haiwezekani, kituo hicho hakiwezi kujengwa katika kaunti ya Laikipia. What do you think? Je, unaunga mkono Marekani sasa kunguruma kupitia bunge na kulaumu hela zao kutumika kujenga kituo cha karantini humu nchini? Niandikie katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, sina lingine la kuongeza ila tu kutamatisha hii kanda. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye, lakini niko na request moja. If you are watching for the first time or you have been watching but you have not subscribed to our YouTube channel, please consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload any new video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content always on other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye-bye.